Sakata la Lameck Lawi Simba dhidi ya Coastal Union. Msemaji wa klabu ya soka Simba Ahmed Ali amesikika akizungumza na kusema kwamba mchezaji huyo kwa sasa hivi ni mali ya kwao, ingawa bado Coastal Union kuna sintofahamu, ambapo tulimsikia msemaji wa Coastal Union Abbas El Sabri akizungumzia masuala mengi sana kuhusiana na mchezaji huyo, na akasema kwamba hawatambui uwepo wake kama Simba ambavyo wamemtambulisha. Sasa huu hapa ni ukweli katika sakata hili la Lameck Lawi, Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Karibu sana. Ukisikiliza kauli ya msemaji wa Coastal Union Abbas El Sabri, utakubaliana na mimi kwamba bado kuna tatizo kubwa kwenye uongozi wa Coastal Union kuhusu usajili wa Lameck Lawi kwenda klabu ya Simba. Awali viongozi wa Coastal Union walishakubaliana na Simba na Simba walishaweka pesa usajili kwenye akaunti ya Coastal Union. Lameck Lawi alishasaini mkataba wa miaka 3 na Simba, na pia hata mechi ya mwisho ya ligi aliwaaga mashabiki wa Coastal Union. Isitoshe kusema kwamba msemaji wa Coastal Union alishawahi kunukuliwa akisema Coastal Union wameshamalizana na Simba na pia wamemruhusu mchezaji huyo kufanya makubaliano ya maslahi binafsi na Simba. Kwa Lameck Lawi ni kweli Simba wameleta ofa beki wao Lameck Lawi, na hivi tunavyozungumza tumeachana au tumeacha amalize maslahi binafsi, lakini klabu tayari kuna mazungumzo ambayo yamekwisha afikiwa na kukubaliana. Kilichobaki ni hatua ndogo tu ya kusaini mkataba, lakini mazungumzo yetu yameshakwisha. Ni moja kati ya maneno ambayo aliwahi kuyasema msemaji huyo. Akaongezea kuwa mchezaji wao Lameck Lawi tayari mechi ya mwisho kabisa alishaaga mashabiki wao wa Coastal na yuko tayari kwenda kupokea challenge mpya nje ya Coastal Union. Kwa Lei Matampi, mazungumzo bado yanaendelea, sio tu kwa Tanzania bali hata nje ya nchi kuna mazungumzo yanaendelea. Itategemea pia na mazungumzo hayo yatamalizika vipi. Moja kati ya maneno ambayo aliendelea kuyaongelea huyo Sabri, msemaji wa klabu hiyo. Kinachotokea, kuna baadhi ya viongozi waandamizi wa Coastal Union hawakuhusishwa kwenye usajili huu wa Lawi, na wenyewe inaonekana hawajakubaliana na kitendo cha kuuzwa kwa mchezaji huyo. Wao wenyewe wanahitaji abaki kwa ajili ya kuichezea Coastal Union kwenye michuano ya CAF, lakini kiuhalisia tayari wameshachelewa, dili ilishakamilika. Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya soka ya Simba, kupitia akaunti yao ya YouTube ya Simba Tanzania amezungumza na akasema kwamba moja kati ya sajili ambazo zitawalipa katika msimu ujao ni wa mchezaji huyu, na akajaribu kumfananisha mchezaji Lameck Lawi na baadhi ya wachezaji ambao wamepita kwenye klabu ya soka ya Simba, na akasema kwamba Simba haijawahi kufeli katika kuchagua na mabeki. Wana sifa ya kuwa na mabeki ambao wanacheza mpira na kuzuia kwa nguvu. Inaelezwa kuwa Coastal Union wameirudisha pesa ya Simba Sports Club kwenye akaunti yao ya benki, nguvu wanapata kutoka kwa mfadhili wao Bin Slum. Aidha, taarifa ya Lawi kutakiwa Ulaya ni kweli, lakini sasa Coastal wamebadilisha mawazo, wanataka kumtumia kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Simba yenyewe ikatoa tamko, ndiyo tulichelewa kumaliza pesa, tulilipa nusu, lakini mpaka Juni tulikuwa tumemaliza kulipa pesa ya usajili. Tumemsajili Lameck Lawi kwa kufuata taratibu. Wangesema kama ukichelewa kulipa mkataba unavunjika, mpaka Juni tulikuwa tumemaliza kulipa. Hiyo ni taarifa ya Simba Sports Club, ambapo katika taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba tunafanya kazi kiweledi sana. Hoja yao ni dhaifu. Hoja yao pesa hiyo imelipwa yote na kusema hawatambui mkataba. Mpira ni wa FIFA na hauishi hapa. Kiukweli hii imetusumbua na tutakubaliana nao, tutakabiliana nao. Simba Sports Club tumefuata taratibu zote za kumsajili Lameck Lawi, amesema mjumbe wa bodi ya Simba. Simba wanasema wamemalizana na Lawi, Coastal nao wanasema Lawi bado ni mchezaji wao na wana malengo nayo kwa msimu ujao. Nimeelewa kwa nini Simba waliharakisha kumtangaza Lawi kabla hata hawajafanya photoshoot, wakamtambulisha na bango la Simba mnyama badala ya picha ya mchezaji. Inaonekana Coastal Union wanataka kufanya janja janja hapa. Lakini yote kwa yote, Simba bado anatoka kifua mbele na kusema kwamba huyu ni mchezaji wao halali. Tuambie katika vuguvugu hili la usajili, huenda nguvu ya Simba Sports Club ikashinda mechi hii, lakini tuambie unatamani mchezaji gani atue kwenye vilabu vyetu viwili vikongwe vya Simba na Yanga, na dili hili la Lawi kwenda Simba unalizungumziaje? Ni kweli Simba kama Ahmed Ali anavyosema hapa usajili wao utalipa, ama ni vile vile ambavyo tumeshuhudia wachezaji wa ndani wakisajiliwa inakuwa tofauti na wachezaji wageni?